Rais Magufuli amesema amefurahishwa na hatua iliyochukuliwa na IGP dhidi ya wahusika wa dawa hizo na kubainisha kuwa hali ni mbaya zaidi kutokana na dawa za kulevya kuuzwa hadharani kama njugu na hivyo kuathiri nguvu kazi kubwa ya taifa hususan vijana.
Hakuna cha umaarufu. Mkishika hawa wote wanaovuta madawa ya kulevya wote wataeleza nani aliwauzia, na huyo aliyewauzia mkimshika ataeleza ameyapata wapi, na huyo naye mkimshika ataeleza ameyapata wapi. Lazima mtengeneze hiyo chain yote ya kuhakikisha wanaohusika na madawa ya kulevya wanashughulikiwa kikamilifu. Ninajua mtapata vipingamizi vingi, hata IGP ulipigiwa pigiwa simu, wengine wakawa nakupa advice fulani, ninajua. Nashukuru hukuwasikiliza. Ungewasikiliza ningejua na wewe unahusika, na leo usingekuwa IGP.
Rais Magufuli amesema hayo mara baada ya kumwapisha Jenerali Venance Mabeyo kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania pamoja na viongozi wengine aliowateua hivi karibuni katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Je, Watanzania watarajie nini kutoka kwa mkuu huyu mpya wa majeshi?
Jeshi la Wananchi wa Tanzania lina dhamana ya ulinzi wa mipaka na wananchi na mali zao kwa ujumla. Jenerali Mwamunyange amelitumikia taifa na jeshi letu kwa umahiri mkubwa, na sisi tunaanzia pale alipoishia kuendeleza ulinzi wa taifa letu.
Jenerali Mabeyo amechukua nafasi iliyoachwa wazi na Jenerali Davis Mwamunyange ambaye amestaafu kwa mujibu wa sheria. Je, ni changamoto gani amekutana nazo katika kipindi chake cha utawala?
Kipindi kigumu sana ni wakati ule tulipopata ajali ya milipuko kule Mbagala, alafu baadaye Gongo la Mboto. Ile ilikuwa ni ajali mbaya sana, na bahati mbaya ajali zote mbili zilitokea wakati nikiwa katika wadhifa huu wa mkuu wa majeshi. Hicho kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu. Mambo mengine hayakuwa magumu sana kwa sababu huwa tunafundishwa, tunafanya mazoezi kuyakabili, lakini ile la ajali aina ile ambayo ilisababisha maafa makubwa sana, vifo, watu waliumia, tulipoteza mali za wananchi, hata mali za jeshi. Kwangu kipindi kile kilikuwa kigumu sana.
Mbali na Jenerali Mabeyo, wengine waliokula kiapo ni Luteni Jenerali James Mwakibolwa ambaye anakuwa mnadhimu mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania. Kamishna Jenerali Juma Malewa amekula kiapo cha kuwa mkuu wa majeshi la magereza nchini. Rais Magufuli pia amemwapisha Balozi Paulo Mela kuiwakilisha Tanzania katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Balozi Samuel Shelukindo ambaye anaiwakilisha Tanzania nchini Ufaransa. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.